Changamoto ya usafirishaji wa bidhaa ambayo imekuwa ikiwakabili wafanyabiashara wa ukanda wa Ziwa Nyasa inatarajiwa kumalizika kufuatia utengenezaji wa meli ya mizigo kwenye bandari ya Itungi wilayani Kyela mkoani Mbeya kukamilika kwa asilimia 75.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Marini Songolo, Salehe Songolo, ambao ndio waundaji wa meli hizo, amesema hadi kufikia mwezi Juni mwishoni meli moja mizigo itashushwa kwenye maji na kwamba kinachomaliziwa kwa sasa ni mfumo wa injini na umeme, na kudai kuwa meli ya kwanza itaanza kufanya kazi mwezi Agasti mwaka huu.
Sasa hivi meli imekamilika kwa asilimia kama 75, kwa sababu meli kamili yote imeshaunganishwa. Sasa hivi tunachofanya ni mfumo wa injini na uendeshaji, mfumo wa umeme na matumizi yake, na tunatarajia ndani ya mwezi wa sita mwishoni, mwezi ujao tutakuwa tumekamilisha na tutakuwa tumeshaanza kuwa tunaiteremsha kuelekea kwenye maji.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla akizungumza mara baada ya kutembelea mradi huu kwa kushtukiza, amesema ameridhika na kasi ya utendaji kazi wa kampuni hiyo ambayo inaunda meli tatu, mbili za mizigo na moja ya abiria, na kwamba iko haja ya kuboresha miundombinu ya barabara inayoelekea kwenye bandari hiyo kwa kutafuta fungu la ziada.
Furahi jambo moja kwamba watu wako serious, wanafanya kazi. Ni matarajio yangu kwamba mipango iliyowekwa ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na meli tatu katika bandari ya Itungi ambayo itafungua uchumi wa mkoa wa Mbeya. Changamoto zingine za barabara zote tayari nimesha kuwaita TANROADS niwaambie kwamba hatuwezi kuwa na bandari ambayo sasa mizigo mingi itapita hapa afu barabara haieleweki. Kwa hiyo lazima tutafute hata fungu maalum.
Kutoka bandari ya Itungi Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.